Tushikane na tushughulikie hii mambo yetu ya gender based violence, ya kuwa hatutaki na hatutaki tudhulumiwe, na washikadau wote na wahusika wote watusaidie.
Well, after President Uhuru Kenyatta issued an order re-registering boda boda operators and complying with traffic laws, many attendants in Bungoma County have admitted that they do not have the required documents. They are now asking the government to give them more time to look for the documents.
So tunaomba wale watu ambaye pia hawana hii leseni wakuje pale, lakini tulikuwa tunaomba serikali yetu kuu kwamba sisi tunaenda polepole, manake leseni ni kitu inaenda polepole. So tulikuwa tunaomba kwamba wangelitupa muda, tungejadili watupe muda ili tupate kuona kwamba wanabodaboda wetu wamepata leseni na wanabodaboda wetu wako sawa. So langu tu ninaomba serikali kwamba itusamee hapo, maanake ukweli wa mambo kwamba wakisema kwamba lazima tukue na leseni, kila mtu atakaa nyumbani. So nilikuwa naomba kwamba watusamee, tuende tu tuwaambie hao majamaa washikilie tu kwamba pikipiki isitembee bila namba, pikipiki mtu avae kama mwana bodaboda, pikipiki mtu akuwe na nidhamu.
Kutokana na amri ya rais tayari imeanzwa, na yale mumeona huko nje maybe ndio yamefanya mkuje hapa, ni kwamba imesemekana na tutatii hiyo amri kwamba watu wakuwe na license, watu wakuwe na insurance, watu wafuate masharti yale yako katika hii sekta yenu ya bodaboda.
Tunataka kuelewa tu serikali naye itatumia mbinu gani sisi kuwajua hawa ni maafisa na sio wahalifu, kwa sababu utapata watu wako civilian wanakuja wanashika pikipiki bila kujua yeye ni nani, alafu wewe ukimwachia pikipiki anaenda njia zake, na wewe unafikiria pikipiki kwa polisi na kumbe pikipiki iko kwa polisi. Nataka tu serikali ituhimize kwa hilo.
Na swali ni je, kama nyinyi serikali wa hapa Bungoma na tumekaa kwa usalama na sisi katika stage zetu, na tunajua ya kwamba kila mtu anatoka kwa familia tofauti tofauti, na kama serikali mmeongelea juu ya mimi kama mwanapotapota kuvaa helmet, kuvaa reflector, kuvaa viatu, nikuwe na license, nikuwe na insurance.
And moving on to political news, Kenya Kwanza Alliance has insisted that they will run a government that is inclusive to all Kenyans if they win the forthcoming general elections. The brigade that was led by Ford Kenya Party leader Moses Wetangula in Tana River and Lamu County said that the intention of Kenya Kwanza Alliance is to cater for needs of the common mwananchi.
Kaingia na Ruto, tamu ya kwanza waliwacha tukiwa na deni ya trilioni 4 na 700. Handshake ilipoingia, Raila na Uhuru wakaanza kukopa pesa kiholela holela. Mpaka wa leo deni ya Kenya imefika shilingi trilioni 11 na bilioni 700 na kitu.
We do not believe in the politics of betrayal and deceit. Sisi hatukubali siasa ya usaliti, kwa sababu huyu mzee wa kuzimia aliamuka asubuhi tarehe 9 mwezi wa 3, akaacha watu wake wote, marafiki zake wale walikuwa wamemsaidia kutafuta kura, akasaliti Moses Wetangula, akasaliti Kalonzo Musyoka, akasaliti Musalia Mudavadi, akaenda kutafuta Uhuru Kenyatta wa salami.
Tukiongea kwa saa hii imefika 12 trillion. The handshake regime has borrowed over 7.2 trillion. And every Kenyan, including a young child, is indebted to a tune of 255,000. Rais wetu, hii salamu mulisalimiana na huyo mzee imeangamiza Wakenya. Gasi imeenda juu.
Tunataka kuacha tupige kura kwa yule mtu ambaye atasaidia kuinua
Azimio la Umoja Movement presidential aspirant Mr. Raila Odinga campaigned in Wajir, where he pledged to promote livestock trade in the region. Mr. Raila also promised to seek for livestock market in the Middle East.
Other political leaders who had accompanied the presidential aspirant asked the residents to support ODM leader in his presidential bid.
Mandugu zetu ni Waislamu, tunajivunia hawa kukuwa na wewe. Umetuonyesha imani kwamba wewe watu wako wa karibu ni watu Waislamu, tena watu wetu.
Wajir ni kaunti yako. Wakati vifaranga imetendeka ulipata kura 50% na saa hii ni 99%. Mnakubali? Semeni tunakubali.
Nimeona hapa hakuna ile chama inaitwa Udaku. Mnajua chama inaitwa Udaku? Mambo yake ni kudanganya na mambo yake ni kuchukua mali ya nchi na kutukana rais na kutukana baba.
Mimi kitu sipendi ni mwizi. Mtu yeyote mwizi mimi sipendi. Na mtu akiwa mwizi msishirikiane na yeye.
Moving on to business news, Kenya Revenue Authority accuses Kericho Breweries of giving misleading accounts to the media on its tax-paying status. KRA maintains that Keroche Breweries collected taxes amounting to 279.1 million shillings but failed to remit the same to the state.
That as the CEO, I put a few things in perspective in response to what Kenya Revenue Authority has published. I would like to state that it's my duty as a Kenyan citizen to pay taxes as they fall due to ensure that I play my part in national building, and this we have done diligently. We have contributed over 30 billion Kenya shillings to the exchequer in the same period. And even KRA classified us as large taxpayers 16 years ago. Despite the COVID-19 challenges that affected our production and disrupted our supply chain distribution to a point where we could not distribute our alcohol anywhere, we are still committed to ensuring that we meet our obligations. As Keroche Breweries Limited, we are ready to sit down with the right team from KRA and agree on a realistic payment plan that factors in our challenges so that we are able to sustain our operations. Our main reason as to why we've had 3 shutdowns from December in 2021 to the current shutdown, which is the longest. It has taken us 1 month and 5 days, is as of today. The ground.
And moving on to our sports news, Karim Benzema scored a second as Real Madrid came from 2 goals down to win 3-2 in their Champions League 16 ties against Paris Saint-Germain. The 13-time Champions League winners were set to be the latest winners of Kylian Mbappe's masterclass after the 23-year-old gave PSG the lead in the 40th minute, giving them a 2-0 aggregate lead.
Messi penalty, and we have
And that story brings us to the end of our broadcast today. For more stories, join us at 7 p.m. Mchakato and 9 p.m. News Plug. From me, Neema Titus.
Live in a beach life city, enjoying coastal lifestyle with a cool breeze and ocean tides as you watch the sunset. In Malindi, touching the Kilifi Watamu bypass, sitting just 100 meters off the white sandy beach in a gated and controlled development next to Malaika Beach Hotel. Finca Properties Limited offers you a 50 by 100 plot for only 1.5 million shillings. Electricity and water is available on site. This property is ideal for residential homes, cottages, holiday homes and hotels. For inquiries, bookings and reservations, SMS the word plot to 40309 or call us on 0721 737 300 or visit our website at www.finca.co.ke. Come to our offices in Kitengela Town, Pena Towers, Suite B6. Title deeds are ready. Finca Properties Limited, prime and affordable.